Lifunguliwe hapa Mtwara, na tawi hilo liko hapa maeneo ya Sabasaba Mtwara, na limefanyiwa kile ambacho niliwaomba viongozi Wasafi. Mimi nataka nikuambie tawi bwana linaitwa Fans wa Mtwara. Hao ni mafans wa Mtwara ambao wameweza kujiinvest na kupambana na kuweka nguvu zao kwenye kuiwakilisha WCB. Hii iona hapo chini imechorwa vizuri sana. Lakini picha ya Diamond ya jana mkuiona vizuri. Leo tunawaonyesha hapo Simba Chibude kama tunapo mbele, lakini hii hapa inaitwa tawi la Wasafi. Tawi la Wasafi kutoka Mtwara, lakini kuna Wasafi Beti pale, Wasafi FM ambao 99.7 Mtwara, lakini upande huu wa huku kuna Wasafi TV. Hii hapa bwana wameichora Wasafi TV, inaonekana vizuri kabisa. Hebu njoo kameramani wangu waione. Naona Wasafi TV hii hapa, lakini kule tumeona kuna Wasafi FM ambao ni 99.7 inapatikana hapa Mtwara, si ndio? Yeah. Lakini twende tukaiangalia Wasafi Festival 2023 ambayo hii nayo ilikuwa ni bora sana ni kuonyesha, kwa sababu hii imeenda kama wenyewe wanavyosema bwana, Wasafi Festival 2023 hii imeenda. Yeah, hii imeenda kweli kwa watu wa Mtwara, kwa sababu ufunguzi ulikuwa mkubwa na wametuonyesha kweli wameamua kufanya mapokezi makubwa kutoka kwa Wasafi. Hili ni tawi la Wasafi kutoka hapa Mtwara, lakini mimi nakurudisha hapa sasa kwenye tawi zima ili tuweze kuongea na viongozi wangu ambao wao waliniwezesha mimi siku ya kwanza kufika hapa na kunipatia taarifa. Mwenyekiti njoo pamoja na meneja ili niweze kuzungumza na nyinyi kuhusiana na kile ambacho jana niliwaahidi Watanzania kuwa nitalifikisha kwenye uongozi wa Wasafi. Na kweli niliongea na Mama Dangote, kweli niliongea na uongozi, niliongea na Ricardo Momo na niliongea pia na Asha Baraka kutoka Twanga Pepeta ambaye naye alikuwepo pale Tiffany Diamond Hotel. Nashukuru Mungu walinisikiliza na wakaja hapa, na viongozi hao wenyewe wataenda kusema kwamba kile nilichowaahidi je, kimetekelezwa? Mambo vipi mwenyekiti?
Safi, habari ya leo?
Mzima?
Mambo yakoje?
Mungu anasaidia bwana.
Uko vizuri?
Kabisa.
Zatangia jana.
Mungu ni mwema.
Asante, mimi nashukuru pia.
Ndio.
Naamka salama, japokuwa heka heka zimekuwa nyingi, lakini niseme tu kwamba namshukuru Mungu kwa sababu haya yote yako chini yake.
Yeah.
Lakini pia niweze kusema tena nikushukuru wewe pamoja na timu yako kuja kufanya cover hii. Umeipushi, imekaa vizuri. Nashukuru sana. Kwa kweli hatukukubaliana kukulipa, si kukulipa. Wewe umeona tumefanya hii na wewe kaona utushike mkono uisukume kwa ajili ya kuisukuma Wasafi, lakini pia umefanya jambo zuri sana. Hii kwa upande wako nashukuru sana. Lakini pia niseme kwamba sisi tumefungua tawi la Wasafi Mtwara, sisi ni washabiki wa Diamond, ndio. Tuna malengo mengi. Hiki sio kijiwe cha mchongo. Sisi ni mashabiki wa kudumu wa Wasafi, sawa eh? Ndio maana tukasema sasa tujenge tawi ili tumuoneshe Nasibu Abdul kwamba hapa Mtwara nyumbani kwake. Tumejenga tawi na kuhakikishia wasanii wote Tanzania wajue kwamba Diamond kwake ni Mtwara. Mnaelewa eh? Kingine ninachosema ni kwamba tumefanya uwekezaji huu ni sisi binafsi, hakuna aliyochangia, ni sisi kama timu tukatengeneza mazingira kusema basi tufanye kitu hiki kikubwa bila kuomba mchango sehemu yoyote. Tumefanya, tumefanikisha. Lakini tuseme tu kama malengo makubwa tulionayo sisi kama vijana, sisi ni wajasiriamali, sisi ni bodaboda, tunahitaji tupate nguvu kidogo kutoka kwa Nasibu. Kimpendeza atufanyie mchakato tupate bodaboda, maisha yaendelee. Lakini pia niseme kwamba kwa sababu hiki ni kijiji cha kudumu, plani tunataka tuwe na ili eneo tumeomba kwa katibu mkuu wa CCM ametupatia, katibu wa chama mkoa ametupatia hapa, tutajenga banda, tutaweka TV, habari zote za Wasafi Mtwara zitapatikana kutoka hapa. Mtu yote akihitaji habari za Wasafi zitapatikana kutoka hapa. Tunataka tuweke garden papendeze, tunataka tuifanye tawi liwe tawi kweli la Nasibu Abduli Mtwara, kwa sababu tunaamini Simba kwake hakuna kubwa. Hili ni jambo dogo, tunamuomba kwa support yake atusaidie, atushike mkono. Tunataka tufanye kitu kikubwa kweli kweli, kwa sababu tumesikia tupate taarifa kwamba mwezi wa 11 itakuja Wasafi Bet kufanya uzinduzi, na sisi tumeamua sasa kulishika kweli kwa kweli hili jambo lifanikishe na lifanye vizuri kwa 100%. Lakini pia niseme tu kwamba jana tulikuwa na show, Mheshimiwa Simba ameperform pale jana nyimbo zake tatu. Sisi binafsi hatukupenda. TANESCO issue za miundombinu na nini imefanya ile show kuvunjika. Tumeumia kweli kweli. Tunasema tumeumia kweli kweli. Tunaomba leo kwa sababu Mheshimiwa mkurugenzi wa WCB amepost mwenyewe akasema na mimi nimeumia pia, na sisi tunamsupport kweli, tumeumia wote kwa pamoja, asiwe na wasiwasi. Leo sema atafanya tena show pale bure bila kiingilio. Tunasema tutakwenda kuujaza na Ngwanda, watajaa na tutaenjoy kama alivyotaka na sisi kama tunavyotaka kupenda. Amna shida, tunashukuru sana. Tupo pamoja na Nasibu, karibu Mtwara.
Hapo hapo ndugu mwenyekiti, kwenye kukazia kidogo kwenye swala la lililotokea jana, na imani nyinyi ni wadau wakubwa sana wa Nasibu Abdul pamoja na Wasafi.
Naam.
Hebu tuielezee kidogo ile show mwanzo wake, nadhani mlikuwepo pale, wewe pia nilikuona. Hebu ielezee kwanza, Diamond alikuwa na plani gani ya kuua siku ya jana? Kwa sababu target nadhani uliiona nzuri, uingiaji ulikuwa mzuri, lakini final haikuwa nzuri kivile.
Kabisa. Kabisa.
Lakini hebu izungumzie ule mwanzo wa show wa Diamond.
Kwa kweli show ya Mtwara kwa sababu ilikuwa inaanza, maana yake haikuwa na mfano. Shangwe zilikuwa za kutosha, maandalizi yalikuwa ya kutosha, show ilipendeza, tumeanza mziki tukiwa tuko sawa sawa, tumeenjoy pamoja, lakini dakika za mwisho mambo ya miundombinu ndio kama vile tunavyosema Mungu ilimpendeza ikawa vile, na sisi tukanyongeka. Lakini tuseme tu kwamba kwa kweli kama isingetokea ile issue ya umeme, maana yake hii show ni zaidi ya watu waliokufikiria. Hii ingekuwa babu kubwa, na naamini kwamba hii kweli imeenda. Lakini pia kwa sababu leo anafanya show tena ya bure, tunaamini kabisa hii imeenda, imeenda, imeenda. Sawa. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunashukuru. Jana tufanya uzinduzi kama nilivyosema mwanzo. Mama Diamond alikuja hapa, bi mkubwa, alikuja mkubwa Fella, alikuja brother hapa Kadomomo, alikuja ndugu yetu Juma Lokole, bwana alikuja Rasha Baraka, alikuja sister yetu mwingine hapa, alikuja Lava Lava pia alikuwepo hapa kuwakilisha Wasafi, akasalimia watu, wameenjoy, watu wameonyesha tabasamu, mapenzi yao makubwa.
Lava Lava.
Tunachosema kikubwa katika yote, tunaomba mzee Mheshimiwa Chibu Dangote atushike mkono, kwa sababu tunaamini yeye ni Simba. Kwa Simba hakuna kidogo kwake. Ndio maana nyama mkali dunia mzima anajulikana ni Simba.